Leo RPC nimefurahi kuja na wewe hapa. Sehemu hii haina kituo cha polisi. Haya matukio matatu yametokea ndani ya wiki mbili, yamefululiza. Halmashauri hapa ishirikiane na kata hii watafute eneo haraka la kujenga kituo cha polisi. Lakini wakati tunaendelea kujenga kituo cha polisi, lazima kufanyike kampeni maalum katika eneo hili. Ndani ya wiki tatu tu matukio haya yanatisha. Na hii sio Dodoma, na hatutakubali hii iwe ni Dodoma. Hatutakubali. Kwa hiyo mpange kama ni operation maalum ifanyike hapa. Najua polisi wana kitengo cha ukatili wa kijinsia, si polisi jamii. Hemu wahamie hapa mwezi mmoja wajifunze kuna nini hiki kinachotokea katika kata hii. Lakini wakaribisheni na wale wadau. Wako watu wengi hapa wanajipambanua. Mimi nikiita NGO nakutana na NGO nyingi na tunajuli na ukatili, tunashughulika. Waje tuje tuone matokeo ya kubadilika kwa haya matendo kwenye eneo hili. Ndugu zangu, kwa kweli nimeumia, hatuna namna kwa lililotokea, lakini tunao wajibu wa kuhakikisha hayatokei mengine yanayofanana na haya. Kama ni patrol fanyeni, kama ni nini sasa haya mengine, lakini kikubwa kitawezekana kama nyie pia wananchi mtatupa ushirikiano kwa kutoa tu taarifa kwa kila jambo dogo. Sasa tuanze kusema kila mtu akae na filimbi, maana nimeambiwa jana kilichookoa huenda haikufika mbali au ingekuwa ni hatari nyingine, kwa sababu walipiga filimbi na watu waliokuwa msibani ndio walioenda kusaidia kuwaokoa. Ndugu zangu, hii sio Dodoma wala sio Tanzania yenye matendo haya ya kutisha na ya kusikitisha. Na mimi niwaahidi ndugu zangu na vyombo vyangu ya usalama, tusilale kwa sasa. Hatutaki kuharibu sura hii ya Dodoma iliyotulia, yenye utulivu, yenye watu wa amani. Leo waanze kuwa watu wenye hofu, wanakaa kila siku wanasema leo nitaamka salama au sitaamka salama. Hapana. Lakini ili tuweze sisi kufanya kazi, tusaidieni. Sisi serikali, dawa yetu tu ni ndogo, ni taarifa. Dawa yetu ni taarifa. Hapa jamani, mume wangu kila siku akirudi amelewa ananipiga. Kufanya ukatili ndani ya nyumba. Na hii ilitokana na kuwa takwimu zilionyesha zaidi ya 60% ya ukatili unafanyika majumbani. Kwa visa vyote nilivyovisikia vya eneo hili, cha jana aidha ni wivu wa mapenzi au ni ukatili, kwa sababu ni sehemu ya familia aliyekuwa anafanya ukatili huo. Hiki cha mtoto tumeona ni ndani ya nyumba, ni ukatili wa ndani ya nyumba. Lakini na wiki iliyopita najua bado mtuhumiwa hajashikwa, na mimi niagiza RPC katika kazi ambayo Wanadodoma tutaanza kufahamu ni kukutuambia yule aliyefanya ukatili yule ameshikwa. Lakini dhamira ya serikali sio tu kuwashika wahalifu. Dhamira ya serikali ni kuzuia ili kuokoa maisha kama tunavyoona leo. Maana tungejua huyu ataenda kufanya tukio lile, yule mama asingemwachia mtoto. Hata polisi wangetamani wamshike kabla, kwa sababu anajua ana dhamira mbaya, lakini bahati mbaya hatuonani mioyoni hata dakika moja ukajua hivi tunayetazamana macho anawaza nini ndani ya moyo wake. Naomba nitoe wito kwa wananchi. Mambo mengi haya tukiyafuatilia, matukio mengi ya uhalifu, ya ukatili, aidha anatokea mtu akiwa amelewa, akili ile inamfanya asijione kama ni yeye. Ana uwezo wa kufanya jambo kubwa kwa sababu ameshalewa, akili yake haitafakari vizuri. Wengine ni watu wanaovuta hata madawa ya kulevya. Naomba nitoe shime. Kama nyumbani kwako unaona kunywa pombe inaruhusiwa, lakini sio ulevi. Kulevi ni kunywa zaidi ya uwezo wako wa kuhimili kichwa chako.
Tulikuwa tunatathmini wakati fulani kama miezi mitatu hivi, ndio tukaona vifo vingi vya si wivu wa mapenzi, si kugombania mashamba, wanapouana, wanapopigana, vinatokana na ulevi. Watu wengi wanakuwa wameshalewa, kwa hiyo wanachukua majukumu haya. Leo anakupiga kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kuna jingine. Toeni taarifa. Hiyo ndiyo dawa yetu serikali inayofanya sisi tuweze kuchukua hatua. Anakutisha leo, nitakuua, nitakuua, unafikiri ni maneno ya kawaida. Toa taarifa, kwa mwisho wa maneno yataenda kwenye vitendo. Mimi niendelee na nimalizie tena kutoa pole sana kwa Mama Dominika na familia nzima kwa tukio hili, lakini madam mtuhumiwa yuko kwenye vyombo vya sheria, basi tunaamini sheria na haki ya Dominika itapatikana kama mfano kwa ajili ya wengine. Nimetamani kushirikiana na nyie mpaka mwisho wa tukio hili, lakini naenda Chemba kwa sababu liko tukio jingine na nyie mlisikia Chemba.
Huku nako tukipambana
Ngoja niende nako nikawasikilize.
ila pale ndio kutaka kituo kikubwa cha polisi.
Lakini naamini nitamwacha hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na vyombo RPC na wengine ambao watashirikiana nanyi mpaka kuhakikisha binti yetu mpendwa Dominika aliyetuacha leo anapumzika salama mbele ya haki.
Pale mpaka programu zinaendelea.
Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu wafiwa, Mungu ampe faraja nyingi Mama Dominika, na sisi tunamwahidi na kuahidi nyie kuwa tupeni ushirikiano ili tuirudishe Dodoma salama, yenye amani na utulivu na upendo wa kweli. Maana mtu anayekupenda kweli hata mshika mtoto wako, hata mfanyia kitu kibaya.
Unajua pale baada ya siku
Kishaona viashiria hivyo, jua huyu hana upendo wa kweli.
ibada Gwajima ndo anasoma ibada.
Tusivumilie vihofu vidogo vidogo vinapelekea mambo makubwa.